Julai 29, 2025 imekuwa siku ya kihistoria kwa baadhi ya majina, lakini pia kwa baadhi ya majina mengine yenyewe kuangukia pua na watu wengi sana kubaki na maswali mengi wakijiuliza kwa nini imekuwa hivi. Chama cha Mapinduzi Julai 29 kimetangaza wanachama wake waliopitishwa kuwania ubunge katika majimbo mbalimbali. Baadhi ya wagombea ambao walikuwa wabunge majina yao hayajapitishwa na chama hicho ni pamoja na Mrisho Gambo, huyu alikuwa Arusha mjini, Stefan Byabato kutokea Bukoba mjini, Ndaisaba Ruhoro kutokea Ngara, Mohamed Moni Chemba, Christopher Sendeka Simanjiro, Lugaha Mpina Kisesa, January Makamba Bumbuli, Godwin Kunambi Mlimba, Justin Nyamoga kutokea Kilolo, lakini Shanif Mansur kutokea Kwimba, Id Kasim Id Msalala, lakini Pauline Gekul Babati mjini, Zuberi Kuchauka kutokea Liwale, Emmanuel Oleshangai Ngorongoro, Angeline Mabula kutokea Ilemela, Idi Mpakate kutokea Tunduru Kusini, Hassan Kungu kutokea Tunduru Kaskazini, Vedastus Matayo Musoma mjini, lakini George Mwenisongole kutokea Mbozi, Nicodemus Maganga kutokea Mbogwe, Twaha kutokea Kibiti, lakini Shabani Shekilindi kutokea Lushoto, Innocent Kalogeres kutokea Morogoro Kusini, lakini mwingine ambaye hatokuwemo kwenye bunge lijalo ni Flatei Mass kutokea Mbulu Vijijini, Katajwa Alfred Kimea Korogwe mjini, pamoja na Taufik Taki kutokea jimbo la Mpendae. Hawa ni wale ambao chama kimetangaza wanachama wake ambao waliopitishwa kuwania ubunge katika majimbo mbalimbali, lakini hawa ni baadhi tu ya wagombea ambao walikuwa wabunge majina yao hayajapitishwa. Wewe ulitamani nani aendelee? Lakini je, kuachwa kwa majina haya wewe unazungumziaje? Usiache kucomment, lakini pia kusubscribe pamoja na kushare pia video zetu. Karibu na asante kupitia YouTube channel yetu.